Akikupa fursa, mwabudu
Kutoka ndani ya moyo wako. Amen. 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 Na watu wanasema huyo ametokea wapi? Nimetokea duniani kama wewe, nimezaliwa kama wewe, ni Mluteri kama wewe, ni Mchaga kama wewe ulivyo na kabila lako, na majina yangu ninaitwa Emmanuel Mchau. Emmanuel Mchau, ninatoka usharika wa Mbezi Luis, mtaa wa King'azi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ajenda yangu ni kwenda mbinguni, lakini pamoja na roho ambazo Mungu ameziweka duniani ziende mbinguni. Mwangalie jirani yako, muulize ajenda yako ni ipi? Muulize ajenda yako ni ipi? Ninamshukuru Mungu kwa kunipa fursa ya kuwepo hapa mtaa wa Kwembe. Mimi naona ni usharika, wewe unaona ni mtaa, lakini mimi ninaona ni usharika wa Kwembe. Huu sio mtaa, ni usharika wa Kwembe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kufika hapa. Ni mara yangu ya kwanza kabisa kufika hapa. Ninamshukuru mwinjilisti kiongozi Parishweka, mama yetu hapa, wazee wa kanisa na washirika wote, kuona kwamba leo impendeze Mungu tushirikiane pamoja. Amen. Kwa kweli nilipofika hapa moyo wangu ulisikia kumshangilia Mungu nilipoona kazi kubwa ambayo mnaendelea nayo hapa, alafu nikiwatazama mlivyo na kazi mnayoifanya hapa, kiukweli Mungu yuko ndani yenu. Mungu yuko ndani yenu. Alafu niwape hongera sana. Unajua kuna sadaka ambayo huwa haikumbukwi, lakini kuna sadaka ambayo haipotei. Ni sadaka ya kuweka alama kwa Mungu. Hili jengo ni alama kwa vizazi na vizazi. Kila aliyetoa sadaka yake hapa, watoto wanapokuja kuingia, watu wanapoabudu, Mungu anaiangalia sadaka ya huyo mtu. Kwa hiyo umeweka, nilikuwa nakufundisha kuweka alama kwa Mungu ili uwe kumbukumbu kwenye maisha yako, ungenielewa. Lakini kazi kubwa mnayoifanya hapa ni alama mnaweka kwa Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mwambie jirani yako usizimie moyo, bado safari ni ndefu. Tuhakikishe tunajenga, tunamaliza, tunapaua. Mwakani majira kama haya tuwe kule juu, kanisa limemalizika, lina vioo, limepauliwa kila kitu.
Amen. Inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Christmas ya mwakani tunalia pale juu. Tumepaua, tumemaliza kanisa. Amen. Ninamshukuru Mungu amenipa ujumbe. Ibada yetu ina mambo mengi.
Tuna ibada pia ya msiba, kwa hiyo nitatembea haraka haraka ili tumalize haraka. Mungu amenipa ujumbe unaosema nguvu iliyoko kwenye madhabahu kupitia sadaka au kafara inayotolewa inavyoweza kukufunga maisha yako kwenye ulimwengu wa roho. Nguvu iliyoko kwenye madhabahu kupitia sadaka au kafara inayotolewa
inavyoweza
kukufunga maisha yako kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza madhabahu tunamaanisha nini? Jambo la kwanza, madhabahu ni mahali ambapo Mungu anakutana na watu wake katika ulimwengu wa roho. Madhabahu ni mahali ambapo
Mungu au miungu
wanakutana na watu wake Ni daraja linalounganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Madhabahu ni daraja linalounganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Jambo la tatu, madhabahu ni kituo cha utendaji kazi wa Mungu au miungu duniani. Ni kituo cha utendaji kazi wa Mungu au miungu duniani. Na ili iwe iitwe madhabahu, ili iitwe madhabahu, mambo matano yanahitajika, au utayaona mpaka kitu kinakamilika kusema hii ni madhabahu. Jambo la kwanza ni Mungu wa madhabahu. Madhabahu yoyote ina Mungu wa madhabahu. Jambo la pili ni kuhani wa madhabahu. Madhabahu yoyote ina kuhani wa madhabahu. Jambo la tatu ni kafara au sadaka au dhabihu ya madhabahu. Hakuna madhabahu isiyo na sadaka. Kila madhabahu ina sadaka. Jambo la nne ni nguvu ya madhabahu. Na jambo la tano ni washirika wa madhabahu. Okay. Mbele yetu tuna madhabahu. Hii madhabahu ni ya kiroho kwanza kabla haijawa ya kimwili. Chochote unachokiona duniani kina chanzo chake. Hakuna kilichokuja duniani kwa bahati mbaya. Hakuna kinachompata mtu kwa bahati mbaya. Chochote kinachotokea kwenye maisha ya mtu, chochote unakiona duniani, kuna mahali kinaanzia, ndipo kinakuja kwa mtu, na chanzo chake ni ulimwengu wa roho. Chochote ni cha kiroho kwanza kabla ya kuwa cha kimwili. Hata wewe ni wa kiroho kwanza kabla hujawa wa kimwili. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kinachofanana na Mungu sio mwili ulionao. Kinachofanana na Mungu ni roho iliyoko ndani ya mwili ulionao. Mwili wako ni nyumba ya udongo. Mungu alichukua mavumbi akafinyanga, alafu akapuliza pumzi. Biblia inasema mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo mwili wako ni nyumba ya udongo. Mtu ni roho inayoishi ndani ya mwili yenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni wa kiroho kwanza kabla ya kuwa wa kimwili. Hii madhabahu ni ya kiroho kwanza kabla ya kuwa ya kimwili. Baraka za mtu chanzo chake ni madhabahu. Uharibifu wa maisha ya watu chanzo chake ni madhabahu. Sasa kwa sababu ninazungumza nguvu ya sadaka kwenye madhabahu, sitaingia ndani sana huko kwenye madhabahu, lakini chochote unachokiona kimempata mtu chanzo chake ni madhabahu. Iwe ugonjwa, iwe fedha, iwe kifo, chanzo chake ni madhabahu. Kwa nini? Ni kituo cha utendaji kazi wa Mungu au miungu. Ili Mungu afanye kazi anahitaji madhabahu. Ili shetani afanye kazi anahitaji madhabahu. Ndio maana kuna makuhani wa Mungu na kuna makuhani.
Madhabahu ya Mungu ni madhabahu ya nuru, madhabahu ya shetani ni madhabahu ya giza. Si kama unanielewa? Si kama unanielewa? Sasa sadaka ni maelekezo ya Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu kwa ajili ya utukufu wa Mungu mwenyewe. Hakuna mchungaji, hakuna kuhani, hakuna mtume, mwinjilisti, parisheka mwenye maelekezo ya sadaka. Mwenye maelekezo ya sadaka ni Mungu mwenyewe. Ndiye aliyeelekeza, na alipoelekeza anachotafuta, anatafuta Mungu kutukuzwa ndani ya huyo mtu anayetoa sadaka. Sasa ukiona
Kuna sadaka ya jengo, kuna sadaka ya ahadi, kuna sadaka ya mavuno ambayo inatolewa mara moja kwa mwaka. Biblia inasema ni sikukuu
ya mavuno ambayo inatolewa mara moja kwa mwaka. Hizo zote ziko kwenye Biblia. Kuna waliotoa sadaka ya hekalu la Mungu wakajenga, zote ziko kwenye Biblia.
Kwa hiyo ni mpangilio wa kanisa, hii iwepo na kuna nyingine hatutoi. Tungesema tufuate Biblia tukatoa sadaka zote kwenye Biblia, kuna watu wangekimbia kanisani.
Sema ili kanisa limezidi kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inaunganisha moyo wa mwanadamu na madhabahu na Mungu aliyeko kwenye hiyo madhabahu. Sadaka inaunganisha moyo wa mwanadamu na madhabahu na Mungu aliyeko kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo unapotoa hapa kwenye hii madhabahu, moyo wako unaunganishwa na hii madhabahu na Mungu aliyeko kwenye hiyo madhabahu. Sasa sadaka ni sadaka, haijalishi umetoa wapi. Ukitoa kwa mganga ni sadaka, ukitoa kwa Mungu ni sadaka. Manake moyo wako unaenda na hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 32. Kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza na wa 9. Kitabu cha Kutoka 32 mstari wa kwanza na wa 9.
Maandiko yanasema hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, ee Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotea upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli.
iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama, ni watu wenye shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli Mungu aliwatoa utumwani kule Misri. Wamekaa utumwani miaka 430. Wakalia, Mungu akakisikia kilio chao, akamtuma Musa aende akawatoe utumwani. Walipotoka wakiwa kwenye safari ya kuelekea Misri, wakiwa njiani, Biblia inasema Musa na Yoshua wakaenda mlimani kuomba. Kwa hiyo hawa ndugu wakabaki na Haruni ambaye ndiye alikuwa kuhani mkuu. Walipobaki na Haruni, walipoona Musa amechelewa, wanamwambia Haruni, hatujui huyo Musa kilichompata, kwa hiyo tufanyizie miungu itakayoenda mbele yetu. Biblia inasema Haruni akawaambia, zivunjeni pete na hereni zilizo kwenye mikono na masikio ya wake zenu na watoto wenu. Wakavunja, wakavua pete, wanawake wakavua hereni, wanaume wakavua na pete, na watoto wakavua. Biblia inasema Haruni akazipokea, akatengeneza ndama kwa patasi.
Alipokuwa
Anatengeneza ndama, huoni Mungu akiongea. Mungu alikuwa anaangalia nini kinaendelea.
Akatengeneza ndama kwa patasi. Alipotengeneza ndama, Biblia inasema watu wakasema, hii ndiyo miungu yenu enyi Israeli iliyowapandisha kutoka Misri. Biblia inasema Haruni alipoona jambo hilo akatengeneza madhabahu. Alipotengeneza madhabahu, maana yake anawaambia watu, madhabahu hii ndiyo inayohusika na Mungu ndama aliyewatoa kutoka nchi ya Misri. Maana yake madhabahu anayoitengeneza Haruni inawaunganisha wana wa Israeli na Mungu
kwa hiyo madhabahu. Sikia, hakuishia hapo. Alipotengeneza madhabahu akamaliza,
Biblia inasema akatangaza, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Bwana yupi? Ndama. Halafu Biblia inasema wakaenda wakaabudu ndama, wakatoa sadaka, sadaka za dhabihu na sadaka za amani. Kwenye Agano la Kale, ukisikia sadaka ya amani, ilikuwa ni sadaka ya mahusiano, ya kimahusiano kati ya mtu na Mungu. Maana yake walipotoa sadaka ya amani, walikuwa wanaanzisha mahusiano mapya kati yao
na Mungu ndama.
Alafu Biblia inasema wakaenda wakala, wakanywa, wakacheza. Walipokuwa wanakula na kunywa na kucheza, kuna kitu kilikuwa kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Madhabahu yoyote ina chakula, na chakula ni cha kiroho kwanza kabla hakijawa cha kimwili. Hata hii ina chakula. Ndio maana kuna siku itatangazwa tutashiriki chakula cha Bwana. Maana yake unaposhiriki kile chakula kwenye ulimwengu wa roho, unatangaza kwamba mimi nina ushirika na Mungu aliyeko kwenye hii madhabahu. Sika unanielewa? Sika unanielewa? Yesu alisema,
asiyeula mwili wangu na kuinywa damu yangu
hana ushirika na mimi. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu Ndani yake na yeye ndani yangu.
Maana yake walipokuwa wanacheza walikuwa wanamsifu Mungu ndama. Walipokuwa wanakula na kunywa walitangaza kwamba sisi mahusiano yetu sasa hivi ni Mungu ndama.
Mungu anamwambia Musa,
Musa, fanya haraka, watu wako.
Ningekuwa Musa ningemuuliza Mungu swali, wamekuwa wangu saa ngapi?
Mungu, wewe uliniambia umekisikia kilio cha watu wako, unanituma nikawatoe. Leo unaniambia watu wako wamekuwa wangu saa ngapi? Maana yake walishahamisha mahusiano yao kwa Mungu, wakayapeleka kwa Mungu ndama, mioyo yao ikakamatwa kwenye ile madhabahu.
Unataka kujua kama mioyo yao ilikamatwa, na kilichokamata ile mioyo yao ni nguvu ya sadaka walioitoa kwenye madhabahu. Angalia sura hiyo hiyo ya 23, sura hiyo hiyo ya 32 cha kitabu cha Kutoka, ule mstari wa 25 na wa 28. Maandiko yanasema,
basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa malango akasema, mtu awaye yoyote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifanyie upanga wake pajani mwake, akapite huko na huko, toka mlango hata mlango, katika malango, mkamchinje kila mtu ndugu yake, na kila mtu mwenziwe, na kila mtu jirani yake. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile Musa alivyosema, wakaanguka siku ile kama watu 3,000. Shida yao ilikuwa Musa hatujui kilichompata huko aliko. Musa amerudi, wamemwona Musa huyu hapa. Musa amesimama kwenye malango, anasema okay, mmeamua kutengeneza ndama, na sababu iliyowafanya ni kwa sababu mimi sikuwepo, hamkuniona. Sasa nimerudi, walio upande wa Bwana waje kwangu. Biblia inasema walimkusanyikia wana wa Lawi tu, wengine wakafa watu elfu ngapi? Jamani, tunasoma Biblia, elfu ngapi? Yaani mpaka wanachinjwa, anaona kabisa anachinjwa, lakini bado moyo
umekamatwa kwenye madhabahu ya Mungu ndama.
Nini kilisababisha? Sadaka waliotoa. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana tunatoa sadaka, lakini hatujui nguvu iliyoko kwenye hiyo sadaka kupitia madhabahu tunayotoa. Na ndio maana kama kuna kitu kigumu sana kwenye moyo wa mtu ni utoaji wa sadaka. Yaani ukiona mtu amebarikiwa kutoa sadaka,
hiyo ni neema.
Kama kuna upinzani ulio mkubwa kwa wanadamu
ni kutoa sadaka kwa Mungu.
Kwa nini? Sasa lazima ujue huo upinzani umeanzia rohoni kuja mwilini. Anayeleta huo upinzani ni shetani, kwa sababu anajua nguvu iliyoko kwenye sadaka inayounganisha moyo wa mwanadamu na Mungu anayemtolea sadaka.
Ndio maana wale walio upande wa giza wanaelewa hichi ninachoongea. Ili ufanikiwe upande wa giza itategemea na kiwango cha sadaka utakachotoa kwa shetani. Kafara kubwa kwa shetani inaitwa kafara ya Habili, maanake ni damu ya mtu. Kule kuzimu wanaiita kafara ya Habili, maanake ni damu ya mtu. Hiyo ndio sadaka kubwa kwa shetani ili ufanikiwe. Na kwa sababu hiyo anajua mwanadamu anapomtolea Mungu sadaka, moyo wake unakuwa kwa Mungu. Na Biblia inasema hazina yako iliko ndiko na moyo wako uliko. Sio tu moyo wake, na kila alicho nacho kinakuwa kwa huyo Mungu. Kwenye ulimwengu wa roho anajua siwezi kuharibu maisha ya huyu mtu, siwezi kuharibu maisha yake, siwezi kuharibu uchumi wake, siwezi kugusa mali zake. Kwa hiyo ili niwe na uhalali, lazima nitengeneze mazingira ya huyu mtu kuto kumtolea Mungu sadaka. Na hata akitoa, atoe kwa kulazimishwa, sio kwa kupenda. Sasa Biblia inasema Mungu anampenda yule atoae kwa moyo wa ukunjufu. Sikia, kuna vitu Mungu anaviangalia. Kwanza, anayetoa kwa hiari yake mwenyewe. Pili, imani alionayo juu ya huyo anayemtolea. Tatu, kinachomsukuma huyo mtu kutoa hiyo sadaka ni nini? Ni upendo au ameshurutishwa, au kwa sababu tu mtumishi amesimama akasema, jamani, tuna ujenzi wa kanisa, haya mzee fulani njoo tuambie utatoa kiasi gani kwa ajili ya nguzo au kwa ajili ya upauaji. Ukasimama mbele ukasema, ukaangalia umati wa watu ukasema, kwa jinsi nilivyo nikisema ndogo ni aibu. Sema mimi kwa kweli na familia yangu naahidi kutoa 500,000. Ukaondoka. Ile sadaka haukuitoa kwa upendo, umetoa kwa sababu umeshurutishwa. Usingeitwa mbele, usingetoa. Sadaka ya namna hiyo haina nguvu kwenye ulimwengu wa roho, na hicho ndicho shetani anachokitaka, watu watoe kwa kushurutishwa, sio kwa moyo wa upendo, sio kwa hiari yao, sio kwa imani walionayo juu ya huyo wanayemtolea. Akifanikiwa kuzuia hivyo vitu kwenye maisha ya mtu, amemaliza kwenye ulimwengu wa roho. Mwaka jana nilikuwa na semina pale mtaa mmoja hapa Dar es Salaam, sitaki niutaje, wa KKKT. Kila siku nilipokuwa nafundisha, kuna watoto watatu wanafunzi walikuwa wanakuja wamevaa uniform, alafu wakati wa maombi watu walikuwa wanafunguliwa, lakini na wale watoto wakao kila siku wanadondoka, kila siku wanadondoka. Sasa siku ya Ijumaa nikasema nitakutana na mtu mmoja mmoja, nitawahi mapema. Wale watoto wakaja wote watatu wamevaa uniform. Walipokuja wakakaa watatu hivi, na mimi nimekaa, wakasema, mtumishi, nimekuja. Mungu akaniambia waondoe, usikilize mmoja mmoja, kwa kuwa wanasoma shule moja, lakini kesi zao ni tofauti. Nilipowasikiliza, mmoja akaniambia, mimi ninaanguka mapepo shuleni, nikifika ninazimia, najikuta niko baharini. Mwingine hivyo hivyo, mwingine anajikuta niko makaburini Moshi. Mungu akaniambia hawa ni wachawi na wameingilizwa kwenye uchawi toka darasa la kwanza, saizi wako darasa la saba, kwa mwaka jana na wamemaliza mwaka jana, saizi wako darasa la saba, bado ni washirikina na wana kazi kubwa. Kwa hiyo nilipoanza kuongea na mmoja mmoja, mmoja akaniambia niliingizwa na mwanafunzi mwenzangu shule,
Na mwingine akaniambia niliingizwa na shangazi. Na mwingine akaniambia niliingizwa na babu, watoto wa kiume.
Sasa wakaniambia tumehangaika mtumishi kutoka, imeshindikana. Tulielekezwa tukaenda kwenye kanisa moja la kiroho. Tulipofika tukapewa vifaa vya utakaso, tukaambiwa hivi vitatusaidia kutoka kwenye uchawi. Tumetumia vifaa vya utakaso, hatujatoka. Kila tukienda shule tunadondoka, kila tukienda shule tunadondoka. Yule mmoja akaniambia, mimi nilimtoa baba yangu kafara ili nipate cheo cha kifalme. Kwa hiyo mimi nina cheo cha mfalme mkuu wa kimataifa. Nina uwezo wa kusafiri kutoka hapa mpaka Marekani, mpaka India, mpaka Uingereza kwa kijiko au ungo. Sio kama unanielewa? Yaani kijiko unacholia chakula, ungo unaopepetea ubwabwa, yeye akikaa
Yuko Marekani, akikaa yuko India,
kwa kijiko. Na akaniambia siku baba yangu alipokuwa anazikwa, nilizimia. Nilipozimia watu walifikiri nimezimia kwa sababu ya kifo cha baba yangu, lakini nafsi yangu ilikuwa kuzimu. Nilikuwa ninapewa nguvu na cheo na uwezo wa kutawala kwenye ulimwengu wa roho. Sasa vitu vingi sana akawa ananiambia namna ambavyo wanavyowazuia washirika kutoa sadaka, namna ambavyo wanafunga watu wasitoe kwa Mungu ili wawe na nguvu za kuwakamata na kutumia fedha zao na kuharibu biashara zao na kuharibu uchumi wao. Akanieleza vitu vingi sana. Mungu akanisaidia
nikawatoa wale watoto kwenye uchawi wote watatu,
na saa hii ninavyokuambia wako form 1 na wanafanya vizuri na walishatoka kwenye hicho chama cha kichawi. Vifaa vya utakaso havikuwasaidia kutoka mpaka Mungu alipotoa maelekezo. Waliingia kwa sadaka, lazima wabebe sadaka, na hiyo sadaka kwenye ulimwengu wa roho iambatanishwe na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni sadaka inayozidi sadaka zote. Hakuna sadaka yenye kiwango kama sadaka ya damu ya Yesu. Yeye alipochinjwa msalabani ni sadaka yenye kiwango kikubwa.
Ndio maana kuzimu kila siku unasikia ajali, kila siku makafara. Wanatafuta nini? Wanatafuta walao
waweze kushindana kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu hakuna mchawi anayeweza kushinda bila kula damu, bila kunywa kula nyama za watu. Hakuna anayeweza kuloga mpaka ale nyama, anywe damu, na ili watawale lazima watoe hiyo sadaka. Kwa hiyo watapambana kumwaga angalau damu ili wawe na nguvu za kushindana na wale ambao wanamwamini Yesu na wanaiamini damu ya Yesu. Lakini pamoja na kafara wanazotoa, pamoja na sadaka wanazotoa kwa Lucifer, bado hawajaweza kushindana na walio ndani ya Kristo. Ndio maana Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Jambo la kwanza kilichomsukuma Mungu kutoa ni upendo. Aliupenda ulimwengu halafu akamtoa mwanaye wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Ndio maana kuna saa nyingine waliookoka wanaonekana kama zimefyatuka kwenye kichwa. Sio zimefyatuka, mioyo yao imekamatwa na sadaka ya damu ya Yesu. Kwa hiyo hata unapoongea ni kama hawakuelewi unachokiongea.
Si kama unanielewa? Si kama unanielewa?
Ukimwamini Yesu, moyo unakamatwa na ile sadaka ya damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisome andiko la mwisho afu tumalize, muda wetu umeenda. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 3. Wafalme wa Pili sura ya 3 na ule mstari wa 24 na 27. Maandiko yanasema Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 24 na 27. Maandiko yanasema
Hata walipokuja matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga Wamoabi, hata wakakimbia mbele yao, wakaendelea wakawapigapiga Wamoabi hata kwao, wakakibomoa ile miji, wakatupa katikati kila mahali palipo pema, kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakaziba chemchemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyo mizuri mpaka katika Kiri Haresethi tu, wakayasaza mawe yake. Ila wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vita, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Okay. Hii ni vita kati ya wana wa Israeli na Wamoabu. Biblia inasema Waisraeli wakaenda kwenye matuo ya Wamoabu, wakawapiga Wamoabi, wakawapiga Wamoabi. Vita ikawa kubwa, wakawashambulia, wakateka mji wao, wakaharibu vitu vyao, wakakatakata vyanzo vya maji, wakaukamata ule mji. Biblia inasema mfalme wa Moabu alipoona vita imekuwa kubwa, akachukua watu ili apenye, aondoke kwenye ile nchi aende kwenye nchi nyingine. Ikashindikana. Iliposhindikana, Biblia inasema akamtoa mwanaye wa kwanza ambaye alikuwa atawale mahali pake, sadaka kwenye ukuta. Kimsingi hiyo sadaka ilitolewa kwa Mungu anayeitwa Mungu Moleki. Kwenye Agano la Kale, huyo Mungu Moleki, yeye kafara yake ilikuwa ni mtoto. Utaona anasema wakawapitisha watoto wao kwenye moto, wakawachukiza kwa Mungu, wakawatoa kwa Moleki. Kwa hiyo huyu mfalme alipotoa hiyo sadaka, Biblia inasema kukawa hasira kwa Waisraeli. Umewahi kujiuliza, uko vitani, unapigana vita, alafu umeshinda vita, alafu ghafla ukasikia hasira, ukaachana na vita, ukarudi nyumbani kwako. Maana yake kilichokuondoa kwenye ile vita sio wewe. Kilichokuondoa, kuna kitu kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho kikatengeneza hasira ndani yako. Ile hasira ikasababisha ukaacha ulichokuwa unafanya. Nini kimefanyika? Walitoa sadaka ya mtoto. Alipotoa sadaka, ile nguvu ya sadaka ilipoenda kuzimu. Sikia, damu
ni uhai.
Damu yoyote inapomwagika inaenda ikiwa inalia. Ndio maana ya Habili ilipomwagika, Biblia inasema Mungu anamwambia Kaini, ninaisikia sauti ya damu ya ndugu yako ikinililia kutoka katika ardhi. Lile neno, maanake ile damu ilimwagika ikaenda kwenye ardhi, ikafungua lango, kwa kuwa ardhi ni lango linalofunguka pande mbili, linafunguka upande wa Mungu, linafunguka upande wa Shetani. Na damu ni ufunguo, inapomwagika mahali kwenye ulimwengu wa roho inafungua.
Shika kwenye ardhi huwa inafungua lango. Ikifungua lango la kuzimu,
Yanatoka mashetani, mapepo.
Kwa kiwango cha kafara iliyotolewa, yale mapepo yakitoka yanakuja kwa jinsi ya rohoni, yanakuja yanamvaa mtu, yakimvaa mtu ghafla ndani yake anasikia kuacha kufanya
kile alichokuwa anafanya. Ndio maana kuna wengi wameacha vitu vyenye baraka, wameacha biashara, biashara zimeharibika, ndoa zina shida, ni mafarakano.
Anajiuliza, kwa nini tunagombana hivi, ni nini? Chanzo chake ni rohoni. Kuna damu imeshamwagwa mahali, imefungua lango, yametoka mapepo, yamekuja kuingia kwenye maisha yenu. Ndio maana nikakwambia chanzo cha uharibifu wa maisha ya wengi ni sadaka na kwenye madhabahu, kwa sababu ile damu inapomwagika inaenda kufanya kile kilichoambiwa. Ndio maana ukienda kwa mganga, ukiona nakwambia
mizimu, mizimu inataka damu,
hana mizimu yake. Hakuna mganga mwenye mizimu yake. Anachokifanya, anaingia kwenye ulimwengu wa roho, anaenda, anaweza akaenda mpaka ulikozaliwa, akaangalia ni roho ya aina gani inayotawala kwenye ukoo na imepewa sadaka ya aina gani. Ndio maana atagundua, ataona hawa kule kwao wana makafara ya mbuzi au wana makafara ya ng'ombe,
atakwambia kondoo, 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 mizimu inataka kondoo, kondoo.
Sikia, anajua kondoo ni kafara yenye kiwango kikubwa kuliko mbuzi, kuliko ng'ombe. Kwa nini? Kondoo anapokufa anakufa kwa niaba ya mtu. Kwa hiyo ukitoa ile kafara ya kondoo, sio kwamba ile ishu imeisha, haijaisha. Kinachotokea, ile damu inaenda kuinua lishetani lenye uwezo mkubwa kuliko lile lililofunga maisha yako. Linakuja linadhibiti lile lishetani lililofunga maisha yako. Unasema, oh, mganga amenisaidia.
Hajakusaidia, vikiamka vinaumana upya,
kwa sababu yale mashetani yakianza kuamka kwenye ulimwengu wa roho, mziki unaanza upya. Hakuna mganga mwenye damu. Wewe ukitaka kujua mganga hawezi kukusaidia,
akikwambia kondoo, kondoo, mwambie mganga, iko damu ya mwanakondoo Yesu, nimeibeba damu ya mwanakondoo Yesu, ninakuletea hii hapa
damu ya mwanakondoo Yesu, hii hapa, ninakupa hii damu mganga, ipokee umalize matatizo yako.
Atakwambia pita pale, ondoka kwangu, toka, sitaki kukuona.
Sijui kama unanielewa. Ukitaja tu hiyo damu ya mwanakondoo Yesu, kuzimu
inatetemeka.
Ndio maana watu wengi leo wanakufa kwa sababu ya hofu ya kulogwa, ya kutupiwa uharibifu. Uchawi ni maneno kinyume tu na maisha ya mtu. Uchawi ni maneno kinyume na maisha ya mtu. Ukikuta vitu vimetupwa kwenye eneo lako, sijui vyungu, sijui manini, vile vitu havina nguvu. Chenye nguvu ni kilichotamkwa nyuma ya vile vitu. Kwa hiyo unachokifanya wewe, unaangalia vile vitu, unasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, imeandikwa mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitaikaribia hema yangu. Kila ulichotamka hapa ninarudisha kwako. Uharibifu uliofanya hapa na urudisha kwako, ukupate mara 100. Alafu unachukua madude yake Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, ishinde roho ya hofu. Alafu kwa kadiri unavyotoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, ndivyo unavyoongeza kiwango cha nguvu kwenye madhabahu yako ya ndani na uwezo wa kushinda na kutawala kwenye ulimwengu wa roho. Nakueleza, kajifunze kwenye Biblia, utaona Ayubu, Mungu, Biblia inasema alikuwa mkamilifu, anatoa sadaka, anawatolea mpaka watoto. Shetani aliposhindwa kugusa vitu vyake, akaenda direct kwa Mungu. Alafu akamwambia Mungu, kwani huyo Ayubu anakucha bure? Ni kwa sababu umemzingira kwa wigo, unalinda mali zake, unalinda watoto wake. Nyosha mkono wako uondoe huo ulinzi, uone kama hajakukufuru. Kinachoashiria alishaenda kufanya vita naye akashindwa, akaamua kuenda kwa bosi wake kumshtaki, kwa sababu shetani ni mshtaki wetu kwa mujibu wa maandiko. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu juu ya maisha yangu. Wewe ni Mungu unaijua hatima yangu, unayejua chanzo changu na mwisho wangu. Wewe unajua, uliniumba kwa sura yako na kwa mfano wako, ninafanana na wewe. Asili yangu inatoka kwako, inatoka kwako. Yesu, asubuhi ya leo niko mbele zako kwenye madhabahu yako, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante Yesu kwa ajili ya ibada ulionipa. Ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba mahali popote nilipotoa sadaka na ile sadaka ikakamata moyo wangu kwenye madhabahu za miungu mingine na maisha yangu yakaharibika, uzao wangu ukaharibika, uchumi wangu ukaharibika, utumishi wangu ukaharibika. Mungu uliye hai, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila sadaka niliyotoa au imetolewa na mtu yoyote kwenye madhabahu za miungu mingine na jina langu likatajwa, moyo wangu ukashikiliwa kwenye hizo madhabahu, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kuanzia sasa, mahali popote damu ilipomwagwa kama sadaka inayolia juu ya maisha yangu, juu ya hatima yangu, leo nainyamazisha sauti ya damu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila damu iliyomwagwa baharini, njia panda, kwenye miti, makaburini, inayolia kwa ajili yangu leo nainyamazisha sauti ya damu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo najitenga kila madhabahu iliyoshikilia moyo wangu, maisha yangu, ninaipeleka damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Leo moyo wangu
Kwenye madhabahu za mashetani, za wachawi, za miungu, unatoka, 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 unatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, maisha yangu yawe mikononi mwako, unilinde na nguvu zako na uwezo wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Pe Yesu makofi.